Suratul Muzammil imeteremka Makka. Katika sura hii Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake asimame sehemu kubwa ya usiku kwa ajili ya sala na kusoma Qur'an kwa utulivu. Akawa anasimama yeye na kikundi cha wale waliokuwa pamoja naye. Kisha Mwenyezi Mungu aliwapunguzia na akawaamrisha sala na zaka na sadaka na kuomba maghfira. Na miongoni mwa hayo akamwamrisha avumilie kwa wayasemayo wale wanaokadhibisha na waachilie iwapate adhabu aliyowaahidi Mwenyezi Mungu. Na yeye amewaonya makafiri kwa mfano adhabu iliyomshukia Firauni na waliokuwa pamoja naye walipomuasi mtume wa Mola wao mlezi, na akawahofisha kwa vitisho vya kiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يا أيها المزمل
Ewe uliyejifunika,
قم الليل إلا قليلا
kesha usiku kucha ila kidogo tu,
نصفه أو انقص منه قليلا
nusu yake au ipunguze kidogo,
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
au izidishe na soma Qur'ani kwa utaratibu na utungo.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Hakika sisi tutakuteremshia kauli nzito.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Hakika kuamka usiku kunawafikiana zaidi na moyo na maneno yake yanatua zaidi.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Kwani hakika mchana una shughuli nyingi.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Na lidhukuru jina la Mola wako mlezi na ujitolee kwake kwa ukamilifu.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Mola mlezi wa mashariki na magharibi, hapana Mungu isipokuwa yeye, basi mfanye kuwa mtegemewa wako.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Na vumilia hayo wayasemayo, na jitenge nao kwa vizuri.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Na niache mimi na hao wanaokanusha walioneemeka na wape muhula kidogo.
إن لدينا أنكالا وجحيما
Hakika sisi tunazo pingu nzito na moto unaowaka kwa ukali kabisa.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Na chakula kinachokwama kooni na adhabu inayoumiza.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Siku ambayo ardhi itatikiswa na milima pia. Na milima itakuwa kama tifutifu la mchanga.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Hakika sisi tumemtuma kwenu mtume aliyeshahidi juu yenu kama tulivyomtuma mtume kwa Firauni.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Lakini Firauni alimuasi huyo mtume, basi tukamshika mshiko wa mateso.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟
Basi nyinyi mkikufuru, mtawezaje kujikinga na siku ambayo itawafanya watoto wadogo waote mvi?
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Hapo mbingu zitapasuka. Ahadi yake itakuwa imetekelezwa.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Kwa hakika hili ni kumbusho. Mwenye kutaka atashika njia kuendea kwa Mola wake mlezi.
إن ربك يعلم تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Hakika Mola wako mlezi anajua ya kuwa hakika wewe unakesha karibu na thuluthi mbili za usiku na nusu yake na thuluthi yake na baadhi ya watu walio pamoja nawe kadhalika.
والله يقدر الليل والنهار.
Na Mwenyezi Mungu ndiye anayeukadiria usiku na mchana.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Anajua kuwa hamwezi kuweka hisabu, basi amekusameheni. Basi someni kilichochepesi katika Qur'an.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Anajua ya kuwa baadhi yenu watakuwa wagonjwa na wengine wanasafiri katika ardhi wakitafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu na wengine wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo someni kilichochepesi humo.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Na mshike sala, na toeni zaka, na mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo mwema. Na khairi yoyote mnayoitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtaikuta kwa Mwenyezi Mungu, imekuwa bora zaidi na ina thawabu kubwa sana. Na mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.